Moja ya kipindi bora ambacho leo tuko nacho ni kipindi cha mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo, kwa sababu hakuna aliyempangia isipokuwa yeye ndio amepanga na kututakia kheri hizo zote. Rehma na amani zimwendee mtukufu wa daraja mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kwa kutuonyesha kivitendo namna gani maisha yetu tunaweza kuyafanya yawe bora, na kwa kuyafanya maisha yetu bora tutaifanya dini yetu ipate thamani iliyokuwa bora mbele ya kila mwanadamu. Anwani ambayo nitazungumza leo, niende haraka haraka, itasomeka kama inavyosomeka: saumu yako uchamungu wetu. Saumu yako uchamungu wetu ndio anwani ambayo nitaihudhurisha katika hafla yetu hii, na amini kabisa kila mmoja wetu kwa kuyasoma hayo maneno, kila mmoja anaweza akawa na tafsiri yake. Yuko ambaye anaweza akawa na tafsiri ya kuamini kwamba iko sawa, na yuko ambaye anaamini pia kichwa cha habari iko kina makosa kidogo, lakini kuna mwingine anaweza akakaa mkao wa kusubiri nini kinataka kusemwa. Kwa hiyo makundi yote hayo nayakubali, na naamini pale ambapo nitakuwa nimekosea wataalamu wataweka sawa zaidi, lakini anwani yetu itakuwa hiyo. Anwani ina mambo makubwa mawili, na kwa muktadha wa mhadhara wetu huu, moja ya swali la msingi kila mmoja wetu utakapomalizika mhadhara huu ama kongamano hili ajiulize yeye mwenyewe, saumu yake ni ipi? Na tunapozungumza saumu yako ni ipi, tunalokusudia ni zile jitihada zako, tunachokusudia yale maumivu yako, tunalokusudia ni yale mahangaiko yako ambayo wewe ndio unajua maumivu yake. Lakini uchamungu, sisi tunapata nini baada ya maumivu yako hayo? Saumu yako, ile fani yako uliohangaika nayo miaka 5, miaka 7, miaka 10, unahangaika unasoma. Haitoshi ukaja utuambia sikutibieni kwa sababu nimehangaika miaka 10. Sisi haitusaidii. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala analotaka kwenye jamii kama alivyosema Sheikh Hassan na waliotangulia, sisi si utuhadithie maumivu yako, sisi tunapata outcome gani, tunapata matokeo gani, tunapata furaha gani kwa lile hangaiko lako ambalo wewe umelipata. Saumu yako uchamungu wetu. Ilikuwa ni video ndogo lakini sionyeshi, nionyeshe tu kidogo. Saumu yako ni wewe mwenyewe. Jana ulipanga ule daku yako, pilau na kuku, bahati mbaya swala alfajiri imefika, haujala pilau yako na kuku. Sisi kama ndio wagonjwa hatutaki kuona hasira zako za wewe daktari wetu kwa sababu hujala daku. Tunataka tuone furaha kutoka kwako. Saumu ni ya kwako, mafanikio ama uchamungu ni wetu sote. Allah subhana, iplay kidogo tuione hii video, samani. Kwa chini hapo kidogo kuna kitu cha kuplay. Kwa nimsaidie fundi mitambo kidogo. Samani katukimbizana na muda. Hapo I play hapa chini ya. Hiyo ni video ya saumu yako wewe ndio mmoja. Alafu tazama utakavyofanya. Gusa hapo kwenye play show. Basi tuiache tuendelee mbele. Vipengele vya mada yangu ya leo ni hivi vifuatavyo kwa haraka haraka ili tuweze kuelewana. Kipengele cha kwanza, kwa nini tuzungumze mada hii? Saumu yako uchamungu wetu. Lakini kipengele cha pili ni itakuwa ni utangulizi. Kipengele cha tatu itakuwa ni makusudio ya Ramadhani kwa mujibu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kipengele cha nne itakuwa matokeo baada ya hii Ramadhani yetu ama hizi Ramadhani zetu zinazofunga. Na kipengele cha mwisho itakuwa ni hitimisho. Niende kwa haraka haraka na kipengele kwa nini mada hii. Nimeleta mada hii kwa muktadha wa hadhira yetu kwa sababu kadhaa. Moja ya sababu yake Ni kuonyesha mahusiano ya moja kwa moja baina ya hizi saumu zetu tunazofunga kama binadamu na utendaji wetu wa kila siku. Jambo la kwanza nimeleta mada hii ni ili kila mmoja wetu aunganishe. Kama yeye ni daktari, swaumu na udaktari wake vinaungana wapi? Kama yeye ni kiongozi wa siasa, uongozi wake na saumu yake vinaungana wapi? Kama yeye ni mwalimu, ualimu wake na saumu yake vinaungana wapi? Mchango gani jamii itapata baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kupitia yule aliyefunga na ikaonekana saumu yake imekuwa bora kupitia utendaji wake? Lengo la pili ni kukuza utambuzi. Allah Subhanahu wa Ta'ala akizileta hizi ibada zake, moja ya kusudio, anakusudia watu wabadilike kifikra, wawe wanayatazama mambo katika jicho tofauti na walivyokuwa wanayatazama mambo. Na hii ndio tunaita utambuzi wa kiwango cha juu kabisa. Kama mtu atafunga Ramadhani alafu utendaji wake ukabaki vile vile, bado kuna changamoto ya uelewa katika hilo. Lakini kipengele cha pili hicho, uwezo wako wa utambuzi ukikua, tunaamini utakuwa na uwezo mkubwa wa kukabiliana na changamoto za maisha ya kila siku. Lengo la tatu ni kuonyesha ubora wa Uislamu na mafunzo yake. Allah anapoleta ibada hizi, dunia nzima inashiriki, lakini walimwengu wanauona wema wa Uislamu kupitia sisi wafungaji, wanauona ubora wa dini hii ya Kiislamu kupitia sisi wafungaji na ibada nyingine zinazofanana na hizo. Na lengo la nne ni kukuza udugu wetu, kukuza mapenzi yetu na kukuza huruma baina yetu, na hatimaye tukaweza kusaidiana na kuimarisha umoja baina yetu. Malengo haya manne yatakuwa ndio malengo kusudiwa ya huu mhadhara wangu ambao nitaenda kwa haraka haraka. Kianza na kipengele cha kwanza cha utangulizi, nitaanza na maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yaliyopo katika sura ya 9, surati Tauba aya 128. Nataka uanze kuelewa saumu yako kwa kutaja maelekezo hayo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina raufun rahim. Allah Subhanahu wa Ta'ala anamuelezea mtume taarifa hiyo akitupa sisi wa sasa, akiwapa wale waliopita na anawapa watakaokuja baada yetu sisi. Allah anasema amekujieni mtume. Wasifu wake huyo mtume ni kama nyinyi binadamu. Ana nyoyo, ana moyo, ana nafsi, ana roho, ana mwili kama nyinyi. Lakini moja ya wasifu wake mkubwa ambao kila mmoja wetu anapaswa auvae, Allah anayesema pale, yanamhuzunisha yale yanayokutaabisheni. Ondoa neno mtume kwa muktadha wa Ramadhani, mweke pale mwalimu. Allah amekuleteeni mwalimu. Walimu wetu yanawahuzunisha yale ya kuwasababishia kufeli wanafunzi. Muondoe mtume, mweke daktari. Daktari wetu yanamhuzunisha yale magonjwa yanayoiumiza jamii yetu. Muondoe mtume, mweke kiongozi wa ngazi yoyote. Yanamhuzunisha zile shida zinazoikabili jamii zetu. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema moja ya jambo kubwa la huyu kiongozi, la huyu mwalimu, la huyu mtaalamu afya, anakuhangaikieni. Pamoja na struggling yake yote aliyoipata kwenye kusoma kwake, pamoja na jitihada za kuhangaikia uongozi wake, lakini moja ya jukumu kubwa anakuhangaikieni. Na Allah anahitimisha anasema, na kwa waumini ni mpole na mwenye huruma. Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kama vile anamuelezea mtu aliyefunga, pamoja na magumu yote, lakini zile shida ambazo zipo kwenye jamii zinamuumiza. Saumu yake kusudio ni kutoa matokeo yaliyokuwa bora kwa kuleta furaha, kuleta huruma, kuleta upole, kuleta faraja kwenye jamii ya binadamu. Mwongozo huu wa Mwenyezi Mungu uwe ni dira ya hii safari yetu tunayosafiri nayo. Maisha yetu sisi viumbe vyote ni mpango wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na katika mipango iliyokuwa bora kuliko mipango yote, na mipango ambayo haijawahi kufeli kuliko mipango yote, ni mipango ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Katika moja ya mpango wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kutubadilishia nyakati. Allah anabadilisha nyakati ili zile huzuni za mwanadamu zipate faraja. Na katika moja ya faraja kubwa ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuletea, ametuletea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Katika kulifasiri kwa wepesi na kwa haraka, mimi nikalieleza neno Ramadhani katika vituo kama 9. Kwenye kitabu hiki cha Ramadhani na Safari ya Utambuzi tumelieleza. Na hapa nitazungumza kipengele kimoja tu kama sehemu ya mhadhara wangu, saumu yako uchamungue. Kwenye kipengele cha kwanza, makusudio ya Ramadhani ni nini mpaka Allah Subhanahu wa Ta'ala kila mwaka anaileta? Neno Ramadhani linaweza likatusaidia kupata picha ya pamoja kama wataalamu, kama waumini, kama wanajamii, kama viongozi. Neno Ramadhani nimelitafsiri katika kila nukta moja, nikaipa neno la kwanza ndio tunalizungumza leo. Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kama vile amekusudia kutuletea mwezi mtukufu wa Ramadhani, anatutaka sisi sote turudi Allah kikweli, kwa sababu yeye bado anatupenda. Na Allah anaturudisha dunia nzima kwenye chuo kimoja, chuo ambacho mafunzo yake yanafanana sifa, lakini zile nguvu za utendaji baina ya mtu mmoja na mwingine zina tofauti mkubwa sana. Allah anatutaka sote turudi, na tutakaporudi kwake basi tudumu katika tabia zile ambazo yeye ametutaka turudi kwazo. Ukisharudi kwake, eneo la kwanza, anza na nafsi yako. Ukisharudi kwa Allah, unaanza na nafsi yako. Ndio Allah sasa akaileta saumu ya Ramadhani imbadilishe kila mmoja wetu. Inambadilishaje kila mmoja wetu? Mpango wa Mola wetu mtukufu ni kwamba ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, na ni katika silka mapenzi na huruma yake katika miezi mingine pia Mwenyezi Mungu anafanya mambo hayo, isipokuwa ndani ya Ramadhani ni kama vile anatuzidishia mapenzi yake kwenye jambo hilo. Mwenyezi Mungu anatufanyia takriban mambo matano kwa haraka haraka. Jambo la kwanza, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye mwezi huu mtukufu wa Ramadhani amekusudia kutupa somo la kutufundisha. Anakusudia kutufundisha nini Mwenyezi Mungu? Nitaeleza hapo kwa haraka haraka. Jambo la pili ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwezi huu mtukufu wa Ramadhani anakusudia kutufanyia sisi waja wake, Mwenyezi Mungu amekusudia kutulea. Anatulea nini Mwenyezi Mungu ndani ya Ramadhani? Na jambo la tatu, Mwenyezi Mungu anakusudia afanye uchaguzi baina yetu. Na kuna watu watafuzu na kuna baadhi yetu wanaweza wakashindwa kufuzu, lakini Mwenyezi Mungu uchaguzi wake ameuacha wazi. Jambo la nne ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekusudia kutufanyia sisi waja wake ni kutupangia majukumu. Baada ya kukamilika huu mfungo, kila mmoja atakuwa na jukumu kubwa kabisa. Na kwa jukumu hilo, namna mtu atakapotekeleza, ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuongoa. Allah anatufundisha nini? Anatufundisha jambo moja kubwa tu kama nilivyoandika hapo. Allah amekusudia ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kutufundisha maisha bora. Allah amekusudia katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani kutufundisha maisha bora. Na nitaeleza kwa ufupi nini maana ya maisha. Najua sote tunajua, lakini tunakumbushana kama ambavyo Qur'ani imekuwa ikitufundisha mara kwa mara. Na tutaona aina za maisha ambazo wewe unazijua na zimekuwa zikijulikana, lakini kwa nini Allah Subhanahu wa Ta'ala atufanyie mambo hayo yote? Na hili Allah hajaanza kwetu sisi, alianza tangu kwa mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam na mitume waliopita. Allah Subhanahu wa Ta'ala katika moja ya jambo muhimu anataka sisi tuyaboreshe maisha yetu. Tumekuja kwenye hii dunia ili tuifanye dunia yetu iwe bora. Na tunaifanyaje kuwa bora? Moja, tuelewe kwanza kwa haraka haraka nini maana ya maisha. Nimeeleza hiyo. Maisha ni jumla ya harakati ambazo mwanadamu anahangaika nazo, kutoka hapa kwenda pale, kazi anayoifanya, juhudi anayofanya na mingi mingineyo. Lakini harakati hizo za viumbe ama za kiumbe wewe ama mimi, zinazotokana na uwepo wako popote utakapokuwa. Lakini uwepo huo hautoshi pekee. Harakati hizo lazima zibebwe na lengo mahsusi ama lengo maalum. Na lengo hilo ili liweze kuleta tija, basi lazima lidhibitiwe katika muda fulani. Kwa hiyo tukitazama kwa haraka neno maisha tunaweza tukalipa mambo makubwa manne. Moja ni uwepo. Ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, kwenye fani yako, uwepo wako Unatikisa? Uwepo wako unaongeza thamani? Usipokuwepo watu wanahisi kwamba wewe haupo, ama uwepo wako ni uwepo wa hasara, ama uwepo ni uwepo wa kuumiza. Moja ya kusudio ni kwamba maisha yetu, moja ya jambo yanafanya tuwepo basi ni kuhakikisha tunaweka ubora uliotukuka mbele ya jamii tuliyokuwa nayo. Lakini ili maisha yawe na thamani, lazima harakati zako ziwe na thamani ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Uwepo wako ni nini ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani? Harakati zako kwenye mambo ya kheri zikoje? Wametuambia ndugu zetu wajai wana hii self evaluation form ya kujitathmini mtu mwenyewe kila siku, ajione hivi, jana nilikuwepo, jana niliyoyafanya yameongeza nishati kwa wanadamu wenzangu? Harakati zangu za jana na harakati zangu za leo zimechangia nini? Na jambo la tatu ambalo ni sehemu ya maisha ni lengo. Saumu yako ya jana ilikuwa na lengo gani ambalo umelipanga na umelifikia? Na saumu yako ya leo umepanga ufikie jambo gani? Na lengo lisiloandikwa haliwezi kufikiwa kwa sababu haliwezi kufanyiwa tathmini. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala ameileta Qur'ani ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, akaielezea ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Aya hii katika mengi iliyoyabeba, moja imebeba lengo, lakini pili imebeba malipo. Ili malipo yapatikane, lengo lazima litimie. Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kama vile yuko kwenye kituo anatusubiri. Kwenye kile kituo cha uchamungu ndio Allah anatusubiri ili tupate malipo. Allah anataka tufike kwenye kituo kile. Kama hatujafika kwenye kile kituo, hatuwezi kupata malipo kwa sababu lengo hatujalifikia. Tathmini uwepo wako, tathmini lengo lako, tathmini harakati zako, na hatimaye unaweza ukawa umeutumia vizuri muda uliokuwa nao. Hilo ndio lake. Lakini aina za maisha tumezitaja. Aina ya kwanza ya maisha ni maisha ya kujifunza. Na ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala ameileta saumu ya Ramadhani. Moja, aje kutufundisha maisha bora. Maisha bora ambayo Allah amekusudia kutufundisha ni maisha yanayoitwa maisha ya kujifunza. Aya ya kwanza kumshukia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ni Ikra. Mtume salama alikuwa anafundishwa somo la maisha, haikuwa tu kusoma kama kitabu. Alifundishwa mfumo mzima wa maisha yako iwe ni maisha ya kujifunza. Na siku Qur'ani ilivyoisha mwisho kushuka, mtume aliondoka, maana yake alikufa, kwa sababu ilikuwa maisha ya kujifunza yamefika mwisho. Maisha yangu na maisha yako ni maisha ya kujifunza. Ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani tunaboresha maisha yetu ama maisha yetu yatabaki ni yale yale? Allah amekusudia maisha yetu yawe ni maisha ya kujifunza. Na maisha ya kujifunza ni maisha gani? Ni maisha ambayo hayawezi kukusababishia masononeko na huzuni huzuni zisizokuwa na mpango. Maisha ya kujifunza yatakuwa ni maisha ya kukupa faraja kwa kila tendo ambalo mwenzako atakuwa analifanya, aidha litakuumiza wewe, utalitathmini kama ni sehemu ya makosa ya binadamu mwenzako na udhaifu wake. Wewe utajifunza usikosee kama yeye katika siku nyingine. Faida zake za maisha ya kujifunza, moja ni kutuongezea ama kuongezeka kwa umakini wa kimatendeano. Katika moja ya changamoto kubwa tunayo kwenye jamii zetu zinazoleta uadui baina yetu ni mahusiano kwenye matendeano. Wataalamu na wale wasiokuwa wataalamu, watu wa kawaida na viongozi, ni matendeano. Lakini tukiishi maisha ya kujifunza, moja ya faida yake tutakayoipata basi tutakuwa na umakini wa kimatendeano. Na umakini wa kimatendeano ni jambo jingine. Lakini pili ni kupunguza mihemko ya umiliki. Utakapokuwa unaishi maisha ya kujifunza, utapunguza mihemko ya umiliki. Mihemko ya umiliki maana yake nini? Mwanadamu anapopata huwa tabia zake huwa zinabadilika. Aidha kupata mali, kupata uongozi, kupata elimu, kupata cheo na mingi mingineyo. Mwanadamu huwa tabia zake zinabadilika. Sasa tabia zikibadilika za mwanadamu, ile hisia pia zinabadilika. Moja ya hisia inayobadilika kwa mwanadamu ni ule mhemko wa umiliki. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala, tunapoishi maisha ya kujifunza, maana yake umiliki wetu utakuwa ni wastani na kujiona sisi ni waja wa Mwenyezi Mungu na haya ametupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini la tatu ni kukuza hamasa za kiutendaji. Unapoishi maisha ya kujifunza, hamasa zako za kiutendaji zinakuwa.
Usipoishi maisha ya kujifunza, maana yake hamasa zako za kutendaji, jana si nimetenda sana, natenda mimi tu kila siku. Hayo si maisha ya kujifunza. Hayo ni maisha ya kujua sana ama maisha ya kujiona. La tatu katika faida tunazopata ni kuimarisha ama kuimarika kwenye tahadhari zako. Ukiishi maisha ya kujifunza, kila ambalo umelikosea kwenye maisha leo, kesho itakuwa ni tahadhari katika maisha yako. Na la nne ni kuboresha mahusiano yetu kama wanajamii, na la tano ni kuyatizama yale yanayojitokeza kwenye harakati zetu za maisha ya kila siku, aidha iwe kwa wenzako ama iwe kwako wewe mwenyewe, unayatazama katika taswira ya kujifunza wewe, ili wewe usirudie makosa hayo ambayo wenzako wameyafanya. Lakini jambo la pili ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala analifanya kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani, haya anayofanya Mwenyezi Mungu, maana Mwenyezi Mungu anatufundisha sisi tufanye kama yeye anavyofanya. Ndio maana ya kuishi maisha ya kujifunza. Mwenyezi Mungu akikufundisha ama akikuonyesha, kama alivyosema Sheikh Hassan, maana yake kama umefundishwa wema na Mwenyezi Mungu, maana yake Mwenyezi Mungu anataka na wewe uwaonyeshe watu wema ni kitu gani. Kwa kama Mwenyezi Mungu amekufundisha sisi maisha ya kujifunza, maana yake na wewe uwafundishe wenzako maisha ya kujifunza, kuwasamehe na mengi mengineyo. Lakini la pili ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatufanyia sisi waja wake ni kutulea. Mwenyezi Mungu anatulea nyanja zote tano za mwanadamu. Mwenyezi Mungu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, kama anavyosema Imam Ghazali, muda hautoshi kutaja yote, nieleze tu maeneo ya haraka haraka ambayo Mwenyezi Mungu anatulea. Na wewe kadhalika katika malezi yako lazima ujue unaowalea, aidha kama ni kiongozi wa chini yako ama ni kama mtaalamu, wale ambao wako chini yako, wagonjwa na wengineo. Moja ya eneo muhimu ni mwili. Allah anatulea viwiliwili vyetu kupitia ibada ya somo ya Ramadhani. Allah anatulea viwiliwili vyetu. Anatuleaje? Wataalamu watakuja kueleza, lakini ni somo. Allah Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Ramadhani anaifinyanga miili yetu. Miili yetu isipoelewa vizuri, basi haiwezi kupata mabadiliko tena, lakini Allah anaifinyanga. Ni kazi yako na jukumu lako sasa kuwa na uzingatifu. Nini nifanye ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani katika ulaji wangu, katika mazoezi yangu na mengi mengineyo, ili malezi ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amekusudia kunilea mimi yawe na tija na nisimlaumu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwili wako na mwili wangu yote inalelewa. Bahati mbaya hatuna taratibu za kupima. Naamini wataalamu wa afya watatushajiisha kujijua kabla na kujijua ndani ya Ramadhani na kujijua baada ya Ramadhani tulivyoleleka kwa kiwango gani. Lakini la pili ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatulea, anazilea akili zetu. Na akili ya mwanadamu Mwenyezi Mungu alichokusudia iwe ni akili ya kiutambuzi. Ukiambiwa huyu ni mcha Mungu, maana yake kiwango chake cha utambuzi ni kiwango cha juu sana. Maana yake kila analolifanya analitangulizia fikra. Na wanatuambia wataalamu, kufikiri ni kuchunguza sababu za matendo yako na kutazama mwisho wake kabla hujafanya maamuzi. Ramadhani imekutengeneza kuwa mtu bora. Kuanzia hapo yote yatakayofuata baada ya Ramadhani utakuwa unayafanya kwa kufikiri. Allah Subhanahu wa Ta'ala amezilea akili zetu ili ziwe akili za kiutambuzi. Na akili ya kiutambuzi tunasema ndio ya akili ya mcha Mungu. Mcha Mungu hawi mtu mjinga mjinga. Mcha Mungu ni mtu ambaye anayatazama mambo kwa jicho la kiupembuzi, ili atakaolifanya lisiwe ni maumivu kwa wanadamu wenzake. Na Allah ndio akasema inna lilmuttaqina mafaza, waliofuzu ni watu wa Mungu. Kwa nini hawayafanyi mambo kwa kukurupuka? Na mafunzo waliyopata ndani ya siku 30 yamewawezesha kukomaa kifikra na kujua lipi walifanye kwa nini na lipi wasilifanye kwa sababu gani. Kwenye kitabu chetu tumeandika aina za wachamungu. Kuna uchamungu bandia na uchamungu halisi. Yawezekana katika mahangaiko yetu hatuombei hivyo, lakini kuna baadhi ya watu wanahangaikia uchamungu bandia. Allah anataka tuwe na uchamungu halisi ili jamii ione tija zetu tulizozifanya na jamii ione Waislamu wakifunga kwa kweli wanakuwa ni watu bora kabisa. Na masahaba wa Mtume salama iliwafikia hivyo, waliyafanya katika jamii. Baada ya zile funga zao walikuwa ni watu tofauti sana. Lakini la tatu ni nafsi zetu. Allah Subhanahu wa Ta'ala anazinoa. Na tunapozungumza nafsi, maana yake Allah anayaimarisha, anaziimarisha nguvu zetu za ndani kiasi kwamba tunakuwa na uwezo wa kudhibiti matamanio yetu katika kiwango kilichokuwa cha sawa sawa. Lakini la nne ambalo Mwenyezi Mungu anailea, Mwenyezi Mungu anailea mioyo yetu. Mioyo yetu inakuwa na huruma na upendo ndani ya Ramadhani. Malezi haya Mwenyezi Mungu anataka uyalinde. Baada ya Ramadhani kwisha, moyo wako utakuwa na malezi yale, ama utakuwa umepotoka, utaacha huruma zake ulizokuwa nazo. Tende moja wanaweza kugawana watu watatu ndani ya Ramadhani. Je, sahani moja wanaweza kula watu wawili nje ya Ramadhani? Lakini jingine Mwenyezi Mungu anazilea roho zetu ili ziwe roho za kicha Mungu. Malezi haya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayafanya kila Ramadhani. Makusudio yake ni kwamba sisi tupate mabadiliko, tuje kuwa watu bora, na ubora wetu namna utakavyokuwa, basi jamii inaweza kanatijika kwa namna ilikuwa bora. Huo ni mchoro ulikuwa na maelezo mengi, lakini kwenye kitabu tuliueleza namna Ramadhani sasa inavyoweka kizuizi. Macho yako yanaweza kufanya kazi ipasavyo, masikio yako akafanya kazi ipasavyo, na mwili wako ukafanya kazi ipasavyo, ukasaidia moyo wako kuweza kupokea vilivyokuwa bora kutoka kwenye macho yako na masikio yako. Akili yako inaweza ikatafsiri mambo vizuri kutoka kwenye macho yako na masikio yako na mwili wako, na hatimaye nafsi yako ikawa na uwezo wa kupokea taarifa zilizokuwa bora zenye udhibiti, na nafsi ikapunguza ukorofi wake. Na nafsi ikishapunguza ukorofi wake, maana yake taarifa zitakazotoka huku nje kuifikia roho zitakuwa ni taarifa bora, na roho itakuwa ni roho ya kicha Mungu, na hatimaye atatoka mja aliyekuwa bora. Kila mmoja tulieleza vizuri kwenye kitabu, hapa muda hautoshi kuyaelezea yote kwa undani. Kwa hiyo mashambulizi ya sheitani tuna uwezo wa kukabiliana nayo, lakini tunatumia nyenzo gani kwenye kukabiliana nayo? Hilo ndio jambo la msingi. Hata Ramadhani ikiisha, mtu aweze kuwa strong, aweze kukabiliana na shetani katika namna iliyokuwa sawa sawa na namna iliyokuwa nzuri. Hayo ni maelezo, muda hautoshi kuyaeleza yote kwa haraka haraka, lakini la tatu, Allah Subhanahu wa Ta'ala amekusudia kutuchagua. Kuna chaguzi za namna mbili Allah anatufanyia. Uchaguzi wa kwanza, Allah ametufikisha kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ni kuchaguliwa kukubwa kabisa. Kuna watu walitamani na waliomba kabisa Allah awafikishe kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini hawakufanikiwa. Lakini tuko baadhi yetu hata kuomba hatujamuomba Mwenyezi Mungu tufike kwenye Ramadhani, lakini Allah mwenyewe katuchagua. Lakini kuna uchaguzi wa pili, Allah atatuchagua sasa kwa jitihada tutakazozifanya kupitia mfungo wetu wa Ramadhani, ama kupitia zile taaluma zetu tulizokuwa nazo. Tunafanya makubwa gani kwenye jamii yetu ili Mwenyezi Mungu atuchague kwamba sisi bwana tumefanya kwa kiwango ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala ameshuhudia. Na yameelezwa katika Qur'ani, na ziko sifa ili Allah akuchague. Anazungumza katika Qur'ani katika sura 22 surati Hajj ya 78, Mwenyezi Mungu anasema wajahidu fillahi haqqa jihadihi, fanya jitihada kiwango cha kweli kabisa ya kufanya jitihada. Huwa jitabakum, Mwenyezi Mungu amekuchagueni nyinyi. Sisi kwa ni Waislamu, Mwenyezi Mungu ametuchagua na neema zote anazotuletea, manake ni uchaguzi wake Mwenyezi Mungu. Wama ja'ala alaikum fi dini min haraji, Mwenyezi Mungu hakuweka mazito katika kutuchagua ukaona kuna uzito. Mwenyezi Mungu kuchagua kwa fani uliokuwa nayo, ni Mwenyezi Mungu pia amekuchagua. Sio tu utaalamu wako ama nguvu zako za kusoma sana. Mwenyezi Mungu anasema huyu anafaa kuwa ni bingwa wa masuala ya afya, huyu anafaa kuwa ni bingwa katika uongozi wa mambo mbalimbali, huyu anafaa kuwa mwalimu. Uchaguzi huo Allah anataka wewe sasa uulinde kwa kuonyesha huduma yako ilikuwa bora, hatimaye jamii inafaidika kwa kiwango kilichokuwa bora na inaweza kustawi katika msingi huo. Na hayo ni machache kwa haraka haraka. Lakini la nne ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupangia ni kutupangia majukumu. Allah kisha kuchagua, ni kama vile rais anavyokuchagua kuwa mkuu wa mkoa, kuwa diwani, ama kuwa vile vyeo vya kuchaguliwa. Makusudio ya rais ni kwamba kuna jukumu anaenda kukupa ulitendee kazi vizuri, na Allah kadhalika ametupa fursa hii ya kutuchagua. Allah anataka tuone namna gani tunatenda ili Mwenyezi Mungu sasa atupe malipo. Malipo ni mwisho. Baadhi yetu huwa wanataka malipo mwanzo. Ukitoa malipo mwanzo, maana yake umekusudia kazi kuiharibu. Kwa ukitaka kazi yako iharibike, muite fundi alafu mkabidhi malipo mwanzo. Ujue umetia nia ya kuanza kuiharibu kazi yako mwanzo. Allah Subhanahu wa Ta'ala anataka lengo lifikiwe, na lengo likifikiwa sasa unapata malipo kwa lengo lake kulifikia katika namna iliyokuwa bora.
Na Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kutupangia majukumu yako majukumu mengi sana. Katika moja ya aya katika Qur'ani sura ya 3 ya 104, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, na uwe kutoka nanyi umma uliokuwa bora kabisa. Miongoni mwa majukumu yake huo umma uliokuwa bora ambao unatengenezwa na hii somo ya Ramadhani, unatengenezwa na mifumo yetu ya elimu, unatengenezwa na ushirikiano wetu. Moja ni kulingania na khairi.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.